Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Labda sijajua nyinyi waandishi mnaidefine vipi, lakini kwangu mimi yoyote yule shabiki wa Simba kokote aliko, of course japo sisi tumepata tu platform, yani tumekuwa tunatambulika, lakini wewe kokote uliko Simba inafahamu kuwa wewe ni mhamasishaji namba 1, sisi wengine ni namba 3. Lakini shabiki aliyokopo kule Mburahati, Kazuramimba, mkoani kwenu, yule ndo shabiki mhamasishaji namba 1 wa Simba. Sisi ni namba 3. Kwa hiyo namba 1 yeye, namba 2 yeye, namba 3 sisi. Kwa nini tumekwambia hivyo? Kwa sababu wao ndo wanauza brand ya Simba. Sisi tunawakumbusha majukumu yao, wao wanauza brand ya Simba. Inshallah biidhnillah Simba itafika mbali kupitia katika mikono yetu, Simba itafika mbali kupitia mashabiki wa Simba. Hilo nakuahidi.
Miaka 6 nafasi hiyo ilikuwa ikishikiliwa na Haji Manara. Sasa hivi umekuja wewe. Ni vitu gani ambavyo utakuja kuviongeza ambavyo Manara hakuwahi kuvifanya ndani ya Simba?
Kikubwa kwanza ni mimi ninachofanya katika maisha, sehemu yote ninapoingia, kwanza ni kuconnect, kuwa bind. Ninaposema kuconnect, kuwa bind mashabiki wa Simba, wawekezaji wa Simba na timu yao. Unajua katika maisha ukishaitengeneza mashabiki kuwa sehemu ya Simba, tayari umeshafanya kitu kubwa. Tumeona zamani, tumeona mtu unakuta kuna washabiki wanapenda kupiga picha na wachezaji lakini hawapati nafasi. Mimi kuingia Simba nitahakikisha kila kiu ya mshabiki tutakuwa tunaendesha challenge kupitia mitandao ya kijamii, lakini kupitia kwenye app ya Simba tutakuwa tunaonyesha challenge ambayo mashabiki wakiweza kuzijibu vizuri, mashabiki wakiweza kuenda nazo vizuri, zile challenge zitawapa nafasi kupata zawadi, lakini wao kukata kiu yao ya kupiga picha na wachezaji wanaowataka wakiwa kambini au wakiwa mazoezini. Kwa hiyo hiyo ndo mfumo nitakaokuja wa kwanza, kwa sababu kitu kikubwa hata mwenyewe wakati niko nje ya Simba nilikuwa natamani sana kusema kuwa karibu labda na Boko, kupiga picha na Boko, Kagere. Kwa wachezaji nilikuwa napenda sana kupiga nao picha, lakini upati ile opportunity. Wakiingia uwanjani kuna barriers, huwezi kuingia. Kwa hiyo nikawa nimewaza haraka kitu cha connect mashabiki na timu yao ni kuwapeleka kwenye app ya Simba, kuwapeleka tutaanzisha kule challenge ambao challenge kwa namna moja au nyingine haitamzuia mtu kuingia. Kwa hiyo yoyote wewe uliopo Kazuramimba, ulioko wapi, tutafanya namna, tutapiga picha na mchezaji. Utafanya namna ya njia yote, utapiga picha na mchezaji. Kwa hiyo kote ulipo, kama upo Manyovu, sijui uko wapi, iko siku Simba itakuja, tutakuita bana, hapa tulikuwa na mshindi wetu, kuna challenge tulifanya, tutakupa jezi, baada ya kukupa jezi tutakupa picha na mchezaji ambao wewe unamtamani. Lakini ukiachilia hapo katika mechi zetu zote zitakuwa uwanja wa Taifa tutakazocheza, basi tutahakikisha kuna kuwa na wanasema signatory. Tutakuwa tunatoa jezi kwa mashabiki, lakini ambazo zitakuwa zinasainiwa na wachezaji, yani kikosi kitakachoanza katika kila mechi. Kwa mfano labda mechi ya Jumapili tutakama hapo na challenge ambayo itazungumza labda Otea Bashiri kikosi cha Jumapili kitakachocheza. Ukiingia kwenye app kule unaenda kubashiria kwenye app. Kwa hiyo mshindi atakapopatikana pale atapata jezi OG ambayo itakuwa imesainiwa na wachezaji wote. Nani asiyopenda kuwa na jezi ambayo imesainiwa na wachezaji wote? Kwa sababu ni kumbukumbu katika maisha yako, ni historia inaingia. Kwa hivyo huo ndio mfumo tutakaoleta sisi ambao utahamasisha sana. Tunajua haujawahi kufanya mfumo, sisi ndio tutaufanya.
Sawa. Umesema moja kauli yako siku ya Jumapili utakaa upande wa mashabiki mwanzo mwisho.
Ndio. Ndio.
Tukio hilo alilifanya Haji Manara katika mchezo dhidi ya Simba nafikiri, alikuja kwa upande wa mashabiki na akashangilia nao. Watu wanasema kama unapita njia zake hivi Mwijaku.
Siwezi kupita njia yake kwa sababu mashabiki wa Simba wapo uwanjani, wangekuwa wapo mashabiki ningekaa wapi? Alafu mimi sio maisha yangu ya kukaa VVIP. Kama watu wanaonijua mimi katika maisha yangu, huwa maisha yangu mimi ni ya uswahilini, ya kule watu tulipotoka. Usijisahaulishe mimi nimetoka Kazuramimba, Kigoma uswahilini. Unapajua palivyo uswahilini kule. Kwa hiyo kuna maisha fulani na huwa nafanyaga lakini sio ya kwangu. Ila ukinifuatilia in reality mimi ni mtu wa watu. Ndio maana watu wakaniita DC wa Instagram. DC utajitenga vipi na watu? Kwa hiyo mimi sifuati, naweza mimi nawafuata mashabiki wa Simba. Na nitakaa na mashabiki wa Simba. Kwa hiyo kama mashabiki wa Simba wa kwake sawa, lakini kama sio mashabiki Simba wa kwake, basi mimi nitakaa kwa mashabiki wa Simba. Hiyo kwa hiyo siwezi kusema namuiga mtu. Yeye ndo anatumia platform ya Simba kujiendelea kupata content, kwa sababu mfuatilie katika maisha yake. Haipiti siku moja siku mbili bila kuitaja content au brand ya Simba. Hamna namna, kule hawezi kuuza, atauza nini? Atauza mizukule. Lazima aende na brand ya Simba, no way out. Hawezi kutoka kwa sababu nisiwafiche kwa mimi ndo ningekuwa kifano ndo upande wa kule, mimi ndo ningekuwa kiongozi au CEO au nipo mwenyekiti wa bodi, ningemtimua kwa sababu unatakiwa ukae ubrand timu yako, brand wachezaji wako. Wewe unakaa una brand, yaani upo upande wako afu bado unaendelea kuibrand Simba. Nonsense, very stupid. Watafuteni watu wanaosimamia mataasisi makubwa. Lazima ufocus kuzungumzia mazuri ya timu yako. Wewe hapati muda kuzungumzia mazuri timu yake, anazungumzia Simba. Alipaswa yeye aizungumzie brand yake.
Ndio maana umeona sisi hatupenui, hatusimami mishipa ya simu ya koo kuizungumzia brand ambayo haituhusu. Sisi brand inayotuhusu ni Simba. Na ndio maana umeona tunajimwambafai na Simba. Kwa sababu ndio tunajua brand kubwa na Simba it's a content. Narudia tena, it's not over, kazi iendelee. Huo ndio msemo mnaondoka nao kuanzia leo mpaka Jumapili. Nendeni kajimwambafai, nendeni mkalinge na huu msemo, nendeni mkarendemke na huu msemo, nendeni mkajimwambafai mtaani kwenu, nyumbani, ukiwa na mke wako na familia yako, mwambie it's not over, kazi inaendelea kutoka kwa wekundu wa Msimbazi. Una lingine?
Lipo. Leo ni usiku special sana katika shirikisho letu la miguu la Tanzania, ni kuna tuzo za TFF. Moja ya kipengele kikubwa ni mhamasishaji bora.
Ndio, ndio. Ndio.
Yuko Haji Manara, yuko Mwasabwile, lakini pia yuko Bongo Zozo. Kwako nani unahisi anastahili kuchukua tuzo hii ya mhamasishaji bora?
Tatizo unajua nashindwa, napata wakati mgumu kwa sababu sijajua kwanza walitumia vigezo vipi vya kumchukua mtu kusema huyu ni mhamasishaji bora. Sijajua hilo la kwanza. La pili, sijajua wametumia criteria ipi, yani walitumia agency ipi au taasisi ipi ambayo ilikuwa inastahiki kwenda kwenye nafasi. Lakini mimi ukinipa nafasi, mtu ambaye ni mzalendo, ambaye ni mhamasishaji bora, ambaye alikuwa anatumia kauli nzuri, hajawahi kutumia kauli za makando kando, hajawahi kufanya unafiki, hajawahi kumharibia mtu kazi, hajawahi kufanya mtu aishi katika maisha magumu ya maisha yake, hajawahi kumtukana mtu hata siku moja. Mimi nitampa Bongo Zozo kwa sababu anastahiki, ana sifa zote katika kazi zake alizokuwa anazifanya. Hajawahi hata siku moja kuinua mdomo kumsengenya mtu, hajawahi kuinua mdomo kuhakikisha anaziba riziki ya mtu. Mmeona mule kuna watu wameharibu riziki za watu. Leo ndugu zangu nisiwaambieni, Nugas mimi nimefanya naye kazi Klaus. Lugas wa kuzuia kuingia kwenye jengo. Nugas wa kuambia unaingia katika jengo unaenda kumuona nani? Nugas wa kublokiwa kwenye simu. Kwa hiyo yote inafanywa na mtu ambaye ni mfitini. Leo unakaa unasema eti unamweka kwa yeye ni mhamasishaji bora. No, mhamasishaji hutakii kutengeneza fitna, hutakii kuziba riski za mtu. Mhamasishaji fanya kama Bongo Zozo, ukicheka hata kuchekea, ukinuna hata kununia, lakini hata kuharibia riski. Kwa hiyo karata yangu nitapeka kwa Bongo Zozo na all the best inshallah biidhnillah atachukua. Tupo hapa ikifika saa 2 saa 3 atachukua Bongo Zozo. Hana nafasi ya kukosa.
Tuame kidogo. Tuende kwa mdogo wako Harmonize.
Ndio.
Moja ya video.
Tupo mambo ya Simba bwana, usituhamishe.
Moja ya video.
Tupo kwenye mambo ya Simba, huko usitupeleke. Mpaka Jumapili. Baada ya Jumapili uliza maswali yako. Kuna swali lingine la kuuliza Jumapili?
Basi tumemaliza.
Asanteni sana waandishi. Moja. Sisi wengine ni namba 3, lakini shabiki aliyokuwepo kule Mburahati, Kazuramimba, mkoani kwenu, yule ndo shabiki mhamasishaji namba 1 wa Simba. Sisi ni namba 3. Kwa hiyo namba 1 yeye, namba 2 yeye, namba 3 sisi. Kwa nini tumekwambia hivyo? Kwa sababu wao ndo wanauza brand ya Simba. Sisi tunawakumbusha majukumu yao, wao wanauza brand ya Simba. Inshallah biidhnillah Simba itafika mbali kupitia katika mikono yetu, Simba itafika mbali kupitia mashabiki wa Simba. Hilo nakuahidi.
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.